Mwezi kama ni heshima, Mungu atakuheshimisha mara mbili. Mara mbili. Kama ni kazi unapata huku, unapata huku. Sasa unaanza kuchagua niende wapi, niende wapi? Oh my God. Nina furaha sana maana Yesu ametenda. Nina furaha sana maana Yesu ametenda. Yeah. Utakuwa ukitembea hivi unasikia nikiimba kwa masikio yako double double. Unasikia sauti ya double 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 double. Mapacha pacha. Pacha pacha. So mpigie Yesu makofi zaidi hapo. Inua tu mikono yako juu elekeza kwa madhabahu. Mwambie Baba asante kwa kunipatia double double, kwa kuniinua double double, kwa kuniheshimisha double double. Asante Baba yangu, pokea sifa na utukufu. Kwa jina la Yesu naomba tuseme amen. Yeah, nataka tuingie kwa neno, maana neno ndio imebeba kila kitu. Neno ndio imebeba kila kitu. Hiyo double double imeachiliwa na neno. And if God say yes, nobody can say no. If it is double, it is double. Nobody can say no. Jesus has said yes already. Yeah. Naomba leo uwe makini sana. Unapoangalia moyo wako unajua iko makini, iko wazi. Maana mioyo ya wengi iko wazi. Naomba tu unikopeshe masikio yako. Nipatie masikio yako, niko kwa madhabahu. Masaa kutoka nitakupatia masikio. Sijui utanipatia masikio ama utanipatia mdomo. Kuna wengine wakati nafundisha wanapenda kuongea sana. So ile kitu inakusumbua mdomo, masikio, nipatie. Niweke hapa. Wengi washanipatia, wameniambia Apostle chukua hii mdomo. Chukua hii masikio. Kuna mwingine ameniambia Apostle chukua hii mdomo inanisumbua hata nikienda nyumbani. Okay, ni sawa. Leta. Amen. So leo nataka tujifundishe kuhusu kubeba cheo ya kiroho. Kubeba cheo ya kiroho. So nilipokuwa katika mafundisho, wakati Roho wa Mungu alikuwa akinifundisha, akaniambia nije niwafundishe chenye amenifundisha. So tunahitaji kuelewa sisi ni kina nani katika ulimwengu wa kiroho. Maana waamini wengi hatujui cheo yetu ni gani katika ulimwengu wa kiroho. Na that's why sisi kama waamini hakuna siku tutakuwa na level moja katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana uko hapa leo, kwa sababu huyu anayekuongoza hayuko katika level yako, ako level ya juu. Ndio maana umekuja hapa usaidike. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana kutembea katika hii maisha na watu ambao wako level yako. Ni hatari sana. Ni hatari sana kutembea na watu ambao wako level yako. Takikana unapotembea na mtu, kuna kitu anaweza panda katika maisha yako. Kuna kiwango fulani yako ya kiroho. Siongee kuhusu pesa. Naongea kuhusu kiwango ya kiroho. Maana utajiri wako si pesa. Utajiri wako ni ufahamu wa Kristo.
Na upokuwa na ufahamu wa Kristo, yeye ndio utajiri yako. Sasa Roho wa Mungu alinipatia ujumbe akaniambia nije niwafundishe, na ninajua utabeba, na najua after this service wewe utakuwa tena mtu wa kawaida. Kuna kiwango Mungu anaenda kukupeleka, kiwango ya double double. Sema double. Pigia Yesu makofi. Kabla niende mbali, nataka tuingie kwenye maandiko, kitabu cha Waebrania. Waebrania 5. Waebrania 5. Tuanzia kutoka mstari wa 12. 12. Waebrania 5. Hata itakuwa ni vizuri tukianzia 11. Tuanzie hapo 11. Waebrania 5 kutoka mstari wa 11 tutaenda mpaka mwisho. Inasemaje? Waebrania 5 kutoka mstari wa 11. Kama jirani yako hajapata, msaidie. Kuna wengi hawajajua kufungua Biblia. Kama umepata, sema haleluya. Acha tusome. Tunayo mengi ya kusema kuhusu habari ya ukuhani huu, lakini ni vigumu kuyaeleza kwa sababu nyinyi ni wazito wa kuelewa. Mstari wa 12 nasemaje? Kwa hakika, ingawa mpaka wakati huu ingewapasa kuwa walimu, bado mnahitaji mtu wa kuwafundisha tena hatua za awali za kweli ya neno la Mungu. Mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Unaposoma hiyo maandiko inaongea kuhusu watu ambao wako katika wokovu lakini bado hawajakuwa. Na Mungu amenipatia hili neno ili wewe utoke hapo mahali huko. Unaposoma maandiko unakuta kwamba maandiko yanasema wengine hata wangekuwa tayari walimu wa kufundisha wengine, lakini level yao ya kumwelewa Mungu bado iko chini. Yaani bado wako chini katika kuelewa Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo katika maisha ya waamini wengi. Waamini wamekaa sana katika wokovu, lakini unapoangalia maisha ya wokovu hakuna kitu kimebadilika katika maisha yao. Bado level yao ni ya chini. Na unakuta muamini yuko comfortable. Yuko comfortable. Na unakuta muamini hana wasiwasi. Yaani yeye ni aende kanisani, ajulikane ameenda kanisani, kisha anaweka full stop. Yeye ni aende tu kwa ibada, bora tu ameenda kwa ibada. Kuna waamini wengi waenda kwa kanisa bila sababu. That one is very dangerous. Bila sababu. Bila sababu. Wengine wako na afya njema, wengine wako na pesa, wako na biashara, lakini wanaenda kwa kanisa si ati wapokee chochote, wameona tayari washafika. Wanaenda kwa kanisa ndio waweze kuwa washirika wa kanisa. Wanaenda kwa kanisa kwa sababu Wakati alizaliwa kwa familia yao, alipata wazazi wake wakienda kanisa. So anaenda kanisa afurahishe wazazi. So hivyo ndio inafanyika katika maisha ya waamini wengi wa leo hii. Hata katika supernatural hapa hivi. Kuna waamini wengi huwa wanawafuatilia in the spirit. Unapoangalia in the spirit, unaona hata wale waamini wamekuja muda mfupi, wamemshinda tayari. Ni amekaa hapa for many years. Tangia nianze huduma amekaa hapa. Mahali kama hapa, hata ukikaa miezi 2-3, kama uko serious na kutafuta uso wa Mungu, hiyo imetosha wewe uende katika kiwango kingine ya kiroho. Imetosha. Kwa sababu gani? Hapa ni mahali watu wanainuliwa. Hapa si mahali watu wanakanyangiliwa. Hapa ni mahali ambapo watu wanainuka day by day. Na furaha yangu ni wakati leo unainuka. Kwa nini waamini bado wanaendelea kukunywa maziwa ili hali wamekaa muda mrefu katika wokovu? Kuna waamini mpaka leo hii hawana ufahamu yoyote ya kiroho. Hata wanapoingia kusoma neno la Mungu, wanaingia kusoma neno la Mungu wakiwa katika mwili. Na neno la Mungu huwezi soma ukiwa katika mwili, lazima ukuwe katika roho ndio uweze kuelewa neno la Mungu. Maana neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu ni roho. So ukitaka kuelewa yaliyo ya rohoni, lazima uwe kiroho. Hawezi weza kubeba cheo ya kiroho ikiwa wewe ni mwamini ambaye ufahamu wako iko chini ya kiroho. Maana waamini walio na cheo ya kiroho ni waamini ambayo ufahamu yao ya kiroho iko juu sana. Yaani wako kwa kanisa wanaelewa Mungu wanaoabudu, wanaelewa dhamana ya wokovu ni nini, wanaelewa neno la Mungu ni nini. Kwa nini waamini bado wanakanyagiliwa na shetani? Na ilhali kuna cheo Yesu alikupatia katika Kristo. Kuna cheo, wacha nikwambie, cheo ya watoto wa Mungu. Cheo ya watoto wa Mungu. Unajua napotaja kuhusu mtoto wa Mungu, naongea kuhusu mtu ambaye amejazwa na Roho. Mtoto wa Mungu ni yule ambaye amejazwa na Roho. Mtoto wa Mungu ni yule anatembea katika Roho. Huyo ndio mtoto wa Mungu. Je, na yule ambaye hajajazwa Roho ni mtoto wa Mungu? Mtoto wa Mungu? Yule hajajazwa Roho ni mtoto wa Mungu? So Mungu ametufanya sisi tuwe wana katika Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Sisi ni wana wa Mungu. Sasa muamini, ukiendelea kukaa hiyo maisha ambayo unaishi, ambapo uko empty, Roho hajaingia ndani yako. Sababu Roho wa Mungu hawezi ingia ndani yako kama hujamkaribisha. Lazima umkaribishe Roho ndani yako. Na kukaribisha Roho ni kutoa uchafu ambao iko ndani yako. Roho wa Mungu ni safi, hawezi ingia mahali ambapo kuna uchafu. Nisikize. Cheo ya muamini huwa inapanda juu kulingana na usafi ya moyo wake. Kulingana na usafi wa moyo. So, wakati Mungu anataka kuinua muamini, huwa haangalii sijui ukabila, Angalia muamini ametoka wapi? Huwa angalio. Anaangalia vile moyo ilivyo. That's why mimi sitamani kuwa kama mtu yeyote. Nataka kufocus. Nifanye vile Mungu anataka. Ili aniweke mali yeye anataka, si mali mimi nataka, mali yeye anataka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hata unapoona maombi ya waamini wengi, waamini wengi hawatamani kuinuka kiroho. Waamini wengi wanatamani kuinuka kifedha, kibiashara. Wanatamani hizi vitu vya dunia. Nenda angalia maombi nyingi ya waamini. Machozi wanaolia, waambie Baba, Baba, nyumba yangu inaenda. Sasa Baba, utaacha ikienda Baba. Leo nimeamuka, leo Baba. Mimi usiponirudishia nyumba yangu, mimi nataka nitaenda kuchukua kamba nijinyonge. So unakuta muamini analia, anataka vitu vya dunia. Ni lini wewe utalia mbele za Mungu ukiitisha yeye kiwango fulani ya kiroho? Ni lini utalia? Waambie Baba, nataka wewe, sitaki, nataka wewe. Ni lini? Uliza jirani, jirani, ni lini utalia kuhusu kuinuka kiroho? Anasemaje? Anataka pesa kwanza. Hebu muulize tena. Jirani, ni lini utalia kuhusu kuinuka kiroho? Anasemaje? Aliye kuhusu kuinuka kiroho. Kwani nitakula kuinuka kiroho? Anasemaje? Usikize jirani yako anasema, ama amekunja sura. Sasa anakunja nani sura? Na hapa ni kanisani. Watu unajua yule mtu anajua amepokea dabo dabo, anafaa kuwa amegeuza sura, asmile. Yeye ndio inaitwa imani. Kuna wengine unakunja sura, unajua kuna wengine hata wakikunja sura, sura yake inabadilika. Unajua ukifurahi hata unakuwa na sura mzuri. Hebu ongea na jirani, wewe jirani, wakati wewe unafurahi sura yako inakuwa mzuri sana. Usijali nani ako karibu na wewe. Haleluya. Ukifurahi sura yako inakuwa mzuri. Haleluya. Ongea hata kama dada yako karibu, nisijue dada yako hapo karibu yako. Mwambie dada yangu, ndugu yangu, wakati unafurahi huwa unapendeza. Mtu apigie Yesu makofi. Haleluya. Unajua furaha ni kitu kingine ambaye inainuanga muamini kiroho, furaha. Sasa pale kwa Biblia tumeambiwa Wafilipi 4:4 inasemaje? Furahini katika Bwana siku ngapi? Siku zote. Furaha inapandisha muamini kiroho, inamuinua muamini. Furaha ndani yako inajenga uhusiano wako na Mungu. So, hiyo wewe kukunja sura utaniambia ulitoa wapi? Utaniambia kama hausomangi Wafilipi 4:4. Kuna watu wakiamka asubuhi, kuna mtu hata anaamkanga asubuhi na hasira. Amekasirikia kila mmoja, amekasirikia mpaka mlango, anapiganisha mlango. Na ameokoka. Uliza jirani, wewe huwa unafurahi? Anasemaje? Wakati kuna pesa. Yeah? Hebu Angalia jirani yako. Mimi nashuku furaha mko naye leo wengine hapa kwa sababu ni tarehe 1. Ha? Hebu angalia jirani yako utajua amepata mshahara. Na yule ambaye anakaa afurahi. Ha? Yule mwenye afurahi. Ni yule hajapata pesa. Hajapata ama ana fomu yote. Tayari ameona nyumba ikuja kufungwa. Nyumba yako haiwezi fungwa, ni double double. Bwana Yesu asifiwe. So, unaposoma maandiko unakuta ya kwamba Mungu anataka watu waende viwango vingine. Anataka watu wabebe cheo ya kiroho. Nafasi nyingi katika familia yetu, anga za familia yetu, unakuta wachawi ndio walitake over. Unakuta waamini wamelala kwa familia. Waamini wamelala, hawaombi kwa pale kwa familia. Hakuna mtu anaomba pale kwa familia. Usifikirie ufalme ambao unasikia kila wakati nikivunja ufalme wa giza, usifikirie ni ufalme ndogo vile unafikiria. Hapana. Hata wao wako katika viwango yao. Hata wao wako katika viwango yao. Lakini hakuna chochote ambayo inaweza kuwa zaidi ya jina la Yesu. Hakuna. Hakuna. Kama waamini duniani wangekuwa kitu kimoja, watu wa maombi wanafuata mapenzi ya Mungu, hii dunia ingekuwa imebadilika. Lakini angalia nini inafanyika katika mwili wa Kristo dunia mzima. Kuliko waamini wawe kitu kimoja, wanachukiana, wanadharauiana. Mshirika akipita kwa barabara, akiona mshirika fulani wa kanisa fulani, amuongeleshi. Ati kuna wale ambao wameokoka zaidi kuliko wengine. Okay, kama wangekuwa wameokoka zaidi, si wangeenda basi mbinguni? Kwani wako hapa duniani? Ukiona wengine ati wewe umeokoka sana kuliko wengine, ati kwa sababu unavaa vizuri. Nani kwambia kuvaa vizuri ndio kuokoka? Eh? Haleluya. Nani kwambia kuvaa vizuri ndio kuokoka? Nani alikwambia? Nani alikwambia kuwa katika dhehebu fulani umeenda mbinguni? Kwanza hizi madhehebu unaona hii, Mungu alijui madhehebu. Mungu anajua, anaangalia roho zetu. Hajui hizi madhehebu. Mungu hapa anapoangalia kanisa, anaangalia mioyo ambazo zimefika hapa. Dhehebu achana naye. Bwana asifiwe. Dhehebu aina yote haikupatii cheo yoyote ya kiroho. Sasa unakuta saa hii kuna mambo vituko. That's why mimi nilipoona hivi vituko kwenye mwili wa Kristo, nirudi nyuma kwanza. Rudi nyuma kabisa. Nitafute uso wa Mungu. Nisikie Mungu anasema aje. Sababu saa hii haieleweki, kila kitu haieleweki. Naye waamini ambao wako kwenye makanisa ni wale ambao wako chini kiroho, hawataki kumjua Mungu. Hawa wanataka tu kuombewa kila wakati. Ni lini huyu muamini atainuka kiroho? Nisikize, kuombewa kila wakati si kuinuka kiroho. Wakati mimi nakuombea, mimi najaribu kukusaidia mahali.
Kukusaidia ili at least uombe ufunguliwe. Mahali uliwekwa na shetani ni kutoa pale. Kesa kuna waamini sasa watategemea kuwekelewa mkono. Akitoka hapa leo Sunday, hatashika Biblia, hatapiga magoti, anangojea siku gani? Friday. Anajua Friday akikuja hapa lazima afanyiwe ile maneno, lazima awekelewe mkono. Sasa atashinda wiki mzima akifanya kila kitu. Hallelujah. So maisha kama hiyo ya waamini huwa inanipatianga wasiwasi sana. Maana mimi siangalii pesa ambayo mkuja nayo hapa Supernatural. Kutoa sadaka ikuangi lazima, lakini kuomba. Kuomba ni nini? Lazima. Kutoa sadaka utafikiri kama utatoa sadaka ama utatoa, lakini kuomba hapa Supernatural ni lazima. Mambo ni mangapi? Mawili. Uamue ufuate vile mimi nafanya, uombe, ama uende kwa kanisa ingine mahali watu wanalala vile unalala. Wacha nikupate ukilala na hii weather iko hivi, utaniambia nani amekuroga. Haleluya. Najua ukipata mtu analala saa hii kweli, huyu mtu kweli huyu lazima ni wale ambao nilikuwa kwa Morning Glory nikisema picha ilipelekwa makaburini. Ambie jirani yako leo usiniaibishe. Mwambie jirani leo usinipake roho ya kulala. Leo nataka niwe macho, leo ni double double. Situpigie Yesu makofi. Haleluya. Kuna waamini wengi wanataka wapande juu kiroho lakini hawataki kulipa gharama. Gharama ni hii ambayo naongelea, ambapo mtumishi anakuombea alafu wewe then ukitoka kwa ibada unaenda kufuata chenye amekuambia. Unaenda kufuata chenye amekuambia. Anayepoteza si mimi, mimi nakuwa day by day. I'm telling you. Yule apostle wa la Sunday hayuko kwenye madhabahu, alishatoka. Leo ni mwingine. Leo ni mwingine. Uliza waimbaji nini ilifanyika jana? Sasa hivi waimbaji wanasikia kama wanatembea kwa hewa, watenda kazi kama wako kwa hewa. Waulize jana kulienda vipi? Kama uko karibu na mtendakazi muulize, mtendakazi jana kwani kuliendaje? Onesha tu mtendakazi, usiogope. Haleluya. Jana nilipotoka kwa ibada watendakazi, hey, nilisikia tu nikae mahali na nikae hapo. Na mahali tunaelekea, itakuwa utasikia nikipita tu mahali, kama kwa mfano nimeenda pale feri, unasikia watu kwa feri, watu wanapiga magoti wanaanza kuomba. Mahali imefika. Mahali imefika. Mahali imefika itakuwa hata naogopa kwenda na feri. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliimba almost 3 hours hapa. Tukalewa. Ilikuwa jana unalewa, ulevi kisha unashika mwingine pia alewe. Tena ulikuwa unashika mwingine, mwingine pia anakupatia tena kulewa, unaendelea na kulewa. Kuna watu walilewa mpaka kusimama ni ngumu. Sasa ulikuwa na ngoja tu hapo. Nikataka kukatiza niambie baba, wacha tuingie kwa mafuta. Leo ni hapa baba. Leo ni hapa. Mwanangu, fanya mambo. Tukalewa, waimbaji wanalewa, unazirai, baadaye unaamka. Yaani kuzirai ya Roho Mtakatifu ni raha sana. Unasikia unalala tu. Na ukishatoka hapo hivyo Laana imeondoka, maagano.